Pamoja. Hii miaka 17 tangu tarehe 15 Septemba 2007, nataka tutafakari pamoja hii miaka 17 ambayo imepita, nchi yetu imekuwaje na sisi wananchi wake tumekuwaje? Nataka tutafakari kwa pamoja hali zetu leo ukilinganisha na hali zetu zilivyokuwa miaka 17 iliyopita. Nataka tutafakari matendo ya viongozi wetu, matendo ya watawala wetu miaka 17 iliyopita na leo. Halafu tuulizane, hivi tumepiga hatua kiasi gani? Hivi tuna nafuu kiasi gani? Tukipata jawabu la swali hilo, swali linalofuata la tunaendaje mbele litakuwa rahisi zaidi. Tukipata jawabu la hali yetu imekuwaje hii miaka 17, swali la je, tunaendaje mbele, jibu lake litakuwa rahisi zaidi kuliko tusipojua juu ya hii historia. Katika hii miaka 17 mambo mengi sana yametokea. Mkapa, wakati tunakutana hapa 2007, Mkapa alishaondoka madarakani. Aliondoka 2005 kama mnakumbuka. Na Mkapa aliondoka akiwa amefanya udalali wa mashirika yetu yote ya umma. Angalau sehemu kubwa ya mashirika yetu ya umma yaliyojengwa wakati wa baba wa taifa na kidogo wakati wa Mwinyi, Mkapa aliyauza yote au karibu yote. Aliyagawa karibu yote kwa wageni, kwa marafiki zake. Na mwaka mmoja kabla hajafariki, Mkapa aliandika kitabu cha kumbukumbu ya maisha yake. Mtakuwa mnakifahamu. Aliandika kitabu kimechapishwa hapa hapa Dar es Salaam hii. Na kwenye kitabu cha kumbukumbu ya maisha yake, Mkapa anasema, anaeleza ni jambo gani baya alilolifanya katika miaka yake 10 ya urais wake. Na jibu lake mwenyewe kwa swali aliloliuliza yeye mwenyewe ni kwamba ubinafsishaji wa mashirika ya umma ndio lilikuwa kosa lake kubwa kuliko mengine yote. Angalau hilo ni jibu lake yeye mwenyewe. Sisi tunaweza tukawa na maoni tofauti, lakini kwa maoni yake yeye mwenyewe alisema kosa kubwa alilolifanya ni kuuza mashirika yote ya umma yaliyouzwa wakati wake. Hakuna ajira tena katika miji kama Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam sio mji wa viwanda tena. Ulikuwa mji wa viwanda. Mji huu ulikuwa mji wa viwanda. Ulikuwa na viwanda vingi sana. Hii Temeke hii ilikuwa ni mojawapo ya maeneo ya viwanda ya Dar es Salaam, na Ilala na Ubungo. Mkapa akayauza yote Na walioyauziwa hawakuendeleza viwanda, wakageuza viwanda kuwa magodown ya kutunzia bidhaa wanazoagiza kutoka nchi za nje. Tukaacha kuwa nchi inayozalisha bidhaa za viwandani, tukawa nchi ya wachuuzi, wachuuzi wa bidhaa zinazotoka nje. Kwa leo kila Mtanzania katika Watanzania 10, nafikiri Watanzania 6 ni wamachinga. Wanatembea na bidhaa mikononi, na bidhaa wanazotembea nazo mikononi zote sio za nchi hii, ni za China na kwingineko, kwa sababu hakuna viwanda vya kutengeneza bidhaa zetu wenyewe, na kwa hiyo hakuna mahala pa kuajiri mamilioni ya vijana wetu, kwa sababu biashara ya kuuza mashirika ya umma aliifanya Mkapa. Lakini wakati tunakutana hapa, Mkapa alishaondoka. Wakati tunakutana hapa, Kikwete alikuwa rais. Kikwete alianzia alikomalizia Mkapa. Alianzia alikomalizia Mkapa. Yeye kazi yake kubwa ilikuwa kumalizia uuzaji wa madini ambayo udalali wake ulianza na Mkapa. Udalali wa madini ya Tanzania, dhahabu, almasi, tanzanite, kadhalika. Kikwete alimalizia hiyo kazi, na Kikwete akaanza kazi nyingine ambayo Mkapa hakuwa ameianza, kuuza rasilimali ya gesi ya nchi hii. Sisi tuna gesi nyingi sana. Reserve yetu ya gesi asilia iliyoko maeneo ya bahari ya Kusini, Lindi na Mtwara, reserve yetu ya gesi asilia ni ya 4 kwa ukubwa katika Afrika. Sasa hiyo gesi yote hiyo tunaiita yetu kwa sababu moja tu, iko kwenye eneo letu la bahari. Sio yetu kwa umiliki, sio yetu kwa dhahabu iliyoko kwenye mipaka ya nchi hii na madini mengine tunaita yetu kwa sababu tu iko kwenye mipaka ya nchi yetu. Kwa umiliki sio yetu, kwa sababu ya mambo aliyoyafanya Mkapa na Kikwete. Uza madini, uza gesi. Kwa gesi yetu sasa, wamiliki wake makampuni ya nchi za Ulaya, Uingereza, Uholanzi, Marekani, Canada, Brazil wanayo kidogo, China na mengineyo, Norway. Kwa mnaita yenu kwa sababu tu iko kwenye eneo letu la bahari. Kiumiliki, kisheria sio ya kwetu, kwa sababu ya udalali aliyofanya Jakaya Mrisho Kikwete ulianza na Mkapa, na huu udalali.